Ni sikukuu, agizo la Mungu tangu kale. Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Siku ya saba akastarehe, kaibariki na kuitakasa. Sabato ni sikukuu, agizo la Mungu tangu kale. Kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo ndani yake. Siku ya saba akastarehe, kaibariki na kuitakasa. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote. Ni siku ya pumziko, ni amri ya Mungu tangu kale, itadumu duniani hata kule mbinguni milele, kamwe haibadiliki. Mambo makuu Bwana atanena kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Ni siku ya pumziko, ni amri ya Mungu tangu kale, itadumu duniani hata kule mbinguni milele, kamwe haibadiliki. Mambo makuu Bwana atanena kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote. Usikose pale kwenye Sabato takatifu ya mbinguni. Mhubiri atakuwa ni Yesu mwenyewe, mambo yote yatakuwa ni sawa sawa. Jitahidi rafiki, uwepo pale, Sabato ile ni kwa ajili yetu sote.